Niambie, kuna salamu nyingi kutoka kwa wasanii pia. Wasanii gani? Hebu wataje bwana, kwa ajili ya faida ya media. Mmoja nimenitumia clip ya Mwijaku.
Ndio baba.
Sogea hapa bwana TV kuone, watu wote wanaangalia nchini. Wanajua, wanajua nataka kusema nini sijui.
Asante.
Mimi sina cha kusema. Nyie ndio mnaambie, tell me what is it you wanna know about me. Ehe, hebu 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 tuambie kidogo wengine.
Asante baba. Asante baba. Kumekuwa bize sana mtandaoni siku ya jana kwa sababu kuna mtu alitaka kutumia jina lako kutambulika.
Ehe. Yes.
Yaani hiyo tu tumeelewa.
Okay.
Lakini sasa waliotuma salamu, kwanza kama hivyo umesema Mwijaku tumemuona, lakini kuna watu waliopiga simu.
Tuambie wale waliotuma salamu bwana. Ndio.
Harmonize alipiga simu.
Sawa sawa. Okay.
Akakwambia baba usivunjike moyo.
Ehe.
Akasema yani haijalishi.
Yes.
Yeye alikuwa na utani wake. Si unajua ni wasanii, kwa hiyo wanaongezaga maneno yao. Lakini Masanja mkandamizaji
Hiyo nimeiona pia, mlinitumia.
alipiga simu. Yaani pamoja na kutuma alipiga simu pia.
Mlinitumia. Alipiga?
Kwa kweli watumishi wa Mungu wengi sana.
Okay. Ndio. Ehe.
Aliyeniamsha asubuhi kabisa alikuwa Bishop Bendera. Bishop Bendera wa mitume, yani baba mpaka rais wa mitume
Nani? Taja jina bwana.
Joshua Wanjala naye alipiga simu, katibu wake Apostle Msigwa naye alipiga simu.
Ndio inapendeza.
Yani baba sijui ningekumbuka kama hivi ningeandika majina.
Ungeandika.
Ni wengi mno, mitume, manabii, wachungaji. Salamu ni nyingi sana na wengi wameandika message. Sasa na kuahidi baba, nitakachokifanya, message zote nitazichapa na nitaziweka kwenye mtandao wa kwetu wa radio ili watu waone wale watu walivyokuwa wanaandika message. Wengi sana baba walikuwa wanasema adui anataka kuvunja moyo ili usiendelee kufanya kile unachokifanya. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema mwambie nabii mkuu asivunjike moyo.
Oh.
Tuko pamoja naye, tuko upande wake, tunampenda, tunamwamini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baba, salamu zote na kuahidi nitaziweka kwenye mtandao ili watu wote wazione. Asante baba.
Binafsi nashukuru kwa sababu nime hizi salamu na mimi nazikumbuka hapa saa hizi. Balozi anasahau zingine, lakini na mimi nazikumbuka kichwani. Unajua, wala mimi sikufikiri kama kuna watu wengine wengi wananiandikia, wanaweza kuniandikia hivyo. Mimi nikasema kwani kumetokea nini? Mbona naandikiwa, napigiwa simu, kuna nini jamaa duniani kumetokea? Au Yesu asharudi, tumeshaondoka, watu washaondoka, sasa mimi nimeachwa. Kwa hiyo watu wanajaribu kunitafuta kwa simu ama vipi? Lakini nikaja kugundua kwamba watu wa Tanzania wana upendo sana na mimi. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua kabisa sana sana. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua, Watanzania wengi sana kwa ngazi mbalimbali mpaka raia wa kawaida wana upendo sana, na nadhani hiki kitu kimekuwa hivi ili kusudi nijue upendo wa watu, kwa sababu ni rahisi mara nyingine kukaa ukafikiri. Unakumbuka habari za Elia? Elia alikaa mahali akasema amebaki yeye tu, hamna nani. Mungu akamwambia hapana, wako wengine 7,000 zaidi. Ehe, kwa hiyo usifikiri huko. Kwa hiyo mimi nishangaa sana hizi salamu mpaka kwa watu ambao sikufikiria kabisa. Yaani unajua, unaona watu njia mbili tofauti, lakini mtu anaamua kukuandikia ujumbe wa kukuonyesha upendo. Hilo ni jambo kubwa sana. Binafsi ni washukuru Watanzania wote kuanzia ngazi mbalimbali za viongozi mpaka kila mtu, kila raia kwa upendo. Au Au nitumie neno alisemaga Mheshimiwa Lowassa zamani, hii sio upendo, ni mahaba. Kwamba ni mahaba makubwa sana jamani haya ambayo yameonekana, na nimegundua kwamba kumbe pamoja na tofauti zetu mbalimbali sisi wote ni kitu kimoja. Yaani pakitokea tatizo au jambo tunakuwa kitu kimoja. Basi mshikamano huu udumu katika nchi yetu ya Tanzania. Mshikamano huu na umoja udumu katika kanisa na udumu kwa raia wote. Amina. Keti basi, bado naendelea. Na mimi nataka nitoe pongezi zangu za dhati kwa Rais Samia, kwanza kwa kuniandikia barua kupitia Dr. Nchimbi ya kunikaribisha rasmi kwenye kikao kilichomalizika Dodoma. Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa safarini, kwa hiyo nilipopata ile barua nikasema, Mungu wangu, mbona tena napitwa na vitu vingine? Mheshimiwa Rais amenikaribisha, mwenyekiti wa chama amenikaribisha na mimi niko mbali. Kwa hiyo lakini ule ni moyo pia ni mzuri, ni moyo mzuri, amenionyesha moyo mwema wa kunikaribisha. Na msisitizo ulikuwa ni mkubwa sana kwamba lazima balozi, hebu ongea vizuri, msisitizo. Ongea kifupi, usikoleze sana bwana.
Asante, asante baba.
Maana unajua huyu ni mtume, anaweza kuanza kuhubiri hapa saa hizi.
Msisitizo ulikuwa mkubwa kwa sababu walikuandalia, walisema wanakulipia usafiri. Usafiri wowote unaotaka kwenda nao, malazi, chakula. Kila kitu walikuwa wamekuandalia kwa jinsi wewe ambavyo ungetaka kwenda. Lakini baba, naomba niongee leo, tuna waandishi wa habari wengi sana.
Wapi tena?
Karibu vyombo vya habari sita.
Mimi nadhani waumini tu. Jamani.
Vyombo mbalimbali vya habari sita.
It is what it is. Habari?
Kwa hiyo vya habari zaidi ya 6 viko hapa leo.
We, Mnaripoti nini? Mimi leo sina cha kuongea. You just tell me what is it that you want to know about me.
Baba, nivitaje mara moja tu na kuomba. Na kuomba sana ili watu wajue kwamba wakati unapofanya kitu ukumbuke kwamba unafungua milango ya watu.
Okay.
Unapokuwa jamani, mbona sio hii karatasi tena? Kabila. Iko wapi ile karatasi? Aha. Sitataja majina yao lakini nataka tu watu wajue. Sunfree, Sunset Radio, Star TV, Mwananchi, NTV, A25 TV, Ayo TV na Swahili TV.
Okay. Vyombo vingi sana. Sasa hivi vyombo sijui hata mnapata cha kuripoti. Maana mimi hata siongei kitu. Mimi hata bado GeorDavie TV na NYU Radio. Mimi kwa kweli sina cha kuongea zaidi ya tamko la kuwabariki watu wa Mungu. Na mengine ni haya, nilishaimba tayari wimbo wa moyoni, tumemsikia MC Pilipili na salamu mbalimbali. Sasa jamani, mmenipotosha nyie. Mmenipotosha. Mimi nilikuwa namshukuru Mheshimiwa Rais. Naona mmeshanipotosha. Mmenipeleka kwingine. Naomba nirudi pale pale. Naomba nirudi pale pale. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunialika kama mwenyekiti wa chama na pia Dr. Nchimbi kwa kunialika. Sasa lakini pia napenda, maana mimi nilitumiwa ujumbe paka kwenye WhatsApp, kwa hiyo nikawaambia na wabariki katika huo mkutano wenu, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo walisema amina, kwenye walijibu amina, nabii mkuu amina.
Mguse mwenzako mwambie baraka za mzazi. Kama ungali uko na mzazi, ha? Kama ungali uko na mzazi, Unastahili kumfanyia vitu viwili: kumheshimu, kumtii na kumheshimu.
Mm. Amen.
Neno heshima haimaanishi kumsalimia na sapota.
Mm-mm.
Neno heshima ni kumweka mzazi wako juu.
Sikie. Mm.
Nisikize, nataka unipate vizuri.
Yes, sir.
Wabunge wenye wako kwa bunge wanapiga kelele, mliwafanyia nini?
Mm.
Si mliwapigia kura?
Mm.
Wakuwe nini?
Wakuwe waheshimiwa.
Wakuwe nini? Na Biblia inasema muheshimu baba yako.
Mm. Na mama yako.
Sasa kama mbunge ulimpigia kura kuwe mheshimiwa, atembelee kwa V8 na wewe unatembea kwa miguu, atumie chopa na wewe unatembea kwa miguu. Kama ulimfanya apate mshahara mkubwa na wewe bado unataka unatafuta kazi, hivyo ndio Biblia inamaanisha ya kwamba enyi watoto waheshimu wazazi wako,
Wafanye waheshimiwa.
waweke pale juu.
Mm.
Wapendwa, ni mbaya sana unaishi kwa ghorofa na mama yako anaishi kwa nyumba ya nyasi.
Kuteta na Mm.
Wapendwa, ni vibaya sana ati wewe unakula kila siku kwako na mama yako hujui amekula nini.
Mm.
Wapendwa, haina baraka yoyote eti wewe unavaa suti na mama yako na baba yako hana nguo anaweza kuvaa
Kutoka kwako.
kutoka kwako. Bwana asifiwe. Somebody say amen. Haiwezi kukuendea vizuri, haiwezi kukuendea vizuri. As a matter of fact, wazazi wako wanastahili kuishi kwa nyumba nzuri kuliko ile wewe unaishi, maana hao ndio wale ambao wamekupatia connection of what you carry.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wamekupatia connection of what you carry. You have that house because they took you to school.
Mm. Mm.
Sometimes nakaa hivi najiuliza, mtu anaweza zaa watoto 10 akawalea wote bila kucomplain, lakini yeye akibaki mzee, hao watoto 10 wanashindwa kulea huyo mtu mmoja. Wapendwa, usingoje baba yako amekufa ndio umnunulie sanduku ya shilingi 60,000. Haitakuwa vyema na wewe. Nasema haitakuwa vyema na wewe. Usingoje baba yako amefariki ndio unamnunulia suti nyeusi. Mungu akusaidie ya kwamba ufike mahali uwaheshimu wazazi wako, maana hapo ndipo baraka zinatoka. Dimension ya kuishi maisha marefu inatokana na wazazi wako.
Usiteteshane nao.
Nasema dimension ya wewe kuishi maisha marefu inatokana na wazazi wako. Iwe ni mama yako kambo ama iwe ni baba kambo, iwe ni mtu ambaye so long as ana assume a position of a parent, huyo ni mzazi wako. Usifanye makosa ukajijengea nyumba kubwa na hujajengea mzazi wako. Enda kwanza jenga ya baba yako, jengea mama yako, aishi kwa nyumba nzuri, akitamka neno litakuwa vyema na wewe.
Amen. Usitete na yeye. Thank you, Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usijifanye unajua sana kuliko mzazi wako.
Mm.
Mzazi wako alikuzaa, anakujua in and out, alikununulia nguo zenye hukukuwa unachagua, ni yeye alikununulia.
Mm.
Hata kama alikuwa anakata leso yake ndiye anakufungia kama napkin, alifanya best.
Mm. Mm.
Hata kama baba yako alikuwa hakusomeshi, lakini alijaribu kwa uwezo wake kufanya kile aliweza. Mpendwa, nataka nikwambie, huyo mtu amebeba baraka ya maisha marefu. Huyo Their memory. Useme, this house I'm building for my parents even if they are not there. Kuna wakati nimechukua ndugu zangu na dada zangu nikawaambia kuna nyumba mama aliacha nyumbani. Hiyo nyumba mpaka ndugu yangu anafugia ndani ng'ombe. Nikamwambia ndugu zangu nataka tutengeneze hiyo nyumba ikae vizuri, hata kama nilijengea mama nyumba hapa, lakini ile nyumba ilikuwa yake, huko ndiyo aliolekea, hapo ndio walimuolea. Tumjengee hiyo nyumba, tumtengenezee, tutengeneze nyumba baba mahali yako, hata yani we just make it better. Ndugu zangu walikataza wachana na hiyo vitu, tushughulikie mambo ya shamba. Nika give up. Bwana asifiwe. But the good part is, my father, if he was alive, bado ningemjengea nyumba before nijenge.
Nilimweka kwa ndege.
Hao wazazi wako wamebeba baraka ya maisha marefu. Somebody say amen. And well-being. Awe ni mama kambo, awe ni baba kambo, awe ni, so long as ana assume position ya mzazi. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. That parent carries blessing. Seek blessings. Hata kama ni kuuza shamba, utafute baraka, tafuta. Number two person ni your spiritual leader. Your spiritual leader. Your pastor. Wapendwa, hawa watu ndio wanakukaribishanga duniani na tena ndio wanakusindikisha ukitoka. Engineer, si ni ukweli? Hawa watu ndio wanakukaribishanga duniani, tena siku ile unaenda. Si uliona Ogolla? Si alikuwa jeshi? Jeshi walipiga tu hapo marisasi na kubeba mwili. Lakini mwenye alimsindikisha alikuwa nani? Pastor. Ndio waliomba hapo maombi. Ndio walimsindikisha akitoka duniani tena. Hawa watu wamebeba funguo za rohoni. Wamebeba funguo za maisha yako. Usimwache pastor wako aparare. Usimwache mchungaji wako alale njaa. Usimwache mchungaji wako aishi maisha ya kung'ang'ana. Usimwache mchungaji wako abaki akikulia wewe. Every time moyo wake unamkulia wewe. Kila wakati moyo wake unakulalamikia wewe. Usiruhusu. Maana hao watu, kama kuna mchawi mwenye anaweza kukuroga na ukose mtu wa kukorogua, ni mtumishi wa Mungu. Akikutamkia neno, haiendangi kwako peke yake, inaendaga kwa vizazi na vizazi. Ogopa laana na maisha yako. Mtumishi wa Mungu akilalamika tu kuhusu wewe, amekumaliza. Bwana asifiwe. Si vizuri kuchukua mtumishi wa Mungu kumpeleka aombee shamba. And by the way, shamba huua. Nasema shamba huua. Mtu asikudanganye umenunua shamba alafu unapiga makofi unasema haleluya, Mungu amenisaidia, at least I've secured land. I've seen people who buy land na wanafanyiwa uchawi na wanafukuzwa kwa hiyo shamba, na hata wahi rudi ataacha, atakufa bila hata kuambia mke wake na bila kuambia mtoto alinunua shamba mahali. Hiyo mali inaenda hivyo because you did not involve God. Unapata umenunua shamba milioni 3, unapeleka pastor wako kuombea hiyo shamba, unampa 1,000.
Matusi.
Matusi. Matusi. Misusing of grace. Paul says don't take that grace in vain. Bwana asifiwe. Nimesema ndio uingie dimension nyingine. Tafuta baraka. Tafuta. Usiwahi nunua gari ukapiga start peke yako. Beba hata mhubiri, enda na yeye kwa yard. Nunua gari, akupigie start ya kwanza. Na akipiga tu start hivi na aseme neno la baraka, inatakana akisema tu amen kwa mkono Usingoje umwambie nitakutumia, I will sort you. Ukisema utamsort, umerub off that blessing, itabidi urudie tena. Unaweza kufaulu ukachukua gari kutoka kwa yard ukaendesha miaka 20, lakini watoto wako hawatawahi endesha gari kwa sababu huku involve God or you abuse the grace. Nisikize, kwa mganga ukienda, can I tell you something? Ukienda kwa mganga, haupatiangi mganga pesa yenye iko kwa M-Pesa. Kulingana na mganga, inatakana pesa yenye utampelekea iwe imelala kwa mfuko wako. Tena unatupa hapo, unaambiwa tupa kwa wazee. Some of you, ile uchawi umefanyiwa na ile dhabihu imetolewa kukufunga tu wewe usifanikiwe, ni pesa nyingi sana. Na unajua wakati unapelekwa kwa mganga ufungwe, biashara yako isifanikiwe, kile wanafanyaga wanatoaga ng'ombe ama wanatoa dhabihu kubwa, na ikianza kupungua nguvu wana renew. Ndio sababu unaonaga kidogo hivi umetoka kwa hiyo shida, tena kidogo umerudi ndani. Walienda kurenew, walipeleka another sacrifice. Wewe vile ulipatia pastor wako 1000 na kuombea, unaaminingi hiyo Mungu alitenda. Yesu akasema shetani anapomtoka mtu anaendanga kutangatanga, akikosa mahali pa kukaa anarudi kwenye alikuanga zamani, na anarudi na mapepo wengine saba. Please don't wait for the seven, because even that one moja peke yake ilikutesa sana. Hata hiyo moja ilikusumbua sana.